Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.
Rais Dkt. John Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza katika mradi wa ujenzi wa jengo jipya la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam Terminal 3 na kuagiza shughuli za ujenzi wa uwanja huo ziendelee kuanzia kesho. Awali mkandarasi anayejenga uwanja huo ambaye ni kampuni ya BAM International alitangaza kusitisha ujenzi kuanzia leo kutokana na kutolipwa madai yake, ambapo Rais Dr. Magufuli ameahidi kulipa fedha hizo haraka, ambapo ameelezea kusikitishwa kwake na namna mradi huo unavyotekelezwa, ikiwemo serikali kukubali gharama kubwa za mradi ambazo ni shilingi bilioni 560, kiwango ambacho ni kikubwa ikilinganishwa na jengo linalojengwa.
Bilioni 560 jengo hili tu structure hii, na kwenye bajeti ya mwaka huu mimi najua kwenye bajeti yako kuna bilioni 58.
Ndio.
Una bilioni 500.
Hapana.
Sasa waliingiaje kwenye bilioni 500? Ndio unajua, ndio swali najiuliza. Ukipima distance ya kutoka hapa mpaka hapa na haya mastructure ya mavioo haya, wasifikiri kwamba wengine tuko wajinga hatujui kwenye construction industry. We know it. Huu mradi tumelaliwa, haiwezekani 560 billion T shillings zinatumika kwenye mradi huu. Kwani viwanja vya ndege vimeanza kujengwa hapa? Watu wametengeneza madili yao, wakala fedha zao, wakaondoka. Halafu tumekaribia wakati tunamalizia uchaguzi, kabla hata sijaapishwa, mkasaini, mka extend phase 2. Inawezekana yapo yaliyofanyika ya ovyo, na inavyoonekana yalifanyika ya ovyo. Uwe mkali kwenye mradi huu. Kama kuna mtu alifikiri kwamba atatengeneza hela out of this project, asahau. Anzisha timu nzuri, ukae na maconsultant na macontractor waanze kufanya kazi. Zile euro 9.5 million nitazitafuta mimi ili kusudi niwalipe pamoja na maza consultant. Lakini kuanzia leo kama wanafanyaga shift ya usiku na mchana wafanye, ili kusudi vijana hao wapate ajira na mradi umalizike on time.
Kufuatia hali hiyo, Rais Dkt. Magufuli amemwagiza Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa Mnyaa kuunda timu ya wataalamu watakaofanya tathmini ya utekelezaji wa mradi huo, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na mkandarasi anayejenga uwanja huo na mhandisi mshauri ambao wamekubali kupunguza gharama za ujenzi wa mradi huo.
Kabla ya kuondoka uwanjani hapo, Rais Magufuli amekutana na wafanyakazi walioajiriwa katika shughuli za ujenzi wa uwanja huo na kuhakikishia kuwa serikali imechukua hatua za kuharakisha mradi huo unaendelea na kwamba kuanzia kesho wataendelea na kazi kama kawaida. Wakati huo huo, Rais Magufuli amemsimamisha kazi kaimu katibu wa Tume ya Mipango Wizara ya Fedha Bi Florence Mwanri aliyeidhinisha kuanza kwa awamu ya pili ya ujenzi wa jengo hilo jipya la uwanja wa ndege kabla ya kumalizika kwa awamu ya kwanza ili kupisha uchunguzi. Pia Rais Dr. Magufuli ameviagiza vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi katika mradi huo.